Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanazungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi amewahi kusema kwamba Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyofanya kwa miaka miwili katika sekta mbalimbali ni sawa na miaka 10, hakuna mfano. Sasa kwa kazi hizo ambazo anazifanya, ukienda kule China, rais wa China amepewa kuwa ni rais wa maisha kutokana na kazi anazofanya. Kwa nini Magufuli asiwe rais wa maisha kutokana na kazi anazofanya? Kwa nini asiwe rais wa maisha kutokana na kazi anazofanya? Kwa miaka miwili tu kazi amezifanya ni nzuri kubwa. Kwa kweli lazima tumpongeze, tumuombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako watu hapa kazi yao kubeza. Nilikuwa namsikia mtu mmoja akasema hizi hela ambazo zimewekwa hapa kwenye bajeti kama hazitaenda hizo hela basi nipeni mie. Wako watu hapo wanabeza. Jamani, hii ni bajeti, ni mwelekeo wa bajeti. Fedha lazima tuishukuru serikali kwa kazi inazofanya. Unasema kama hizi hela zimewekwa tu kama haziwezi kwenda. Amesema mwenzangu moja kule kwamba hata unapoamka unasema Mungu wangu tunakuomba na kadhalika, lakini yako mambo namshukuru na kuomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tamka, unanijua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru sana serikali kwa kweli kwa kazi nzuri ambazo zinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na dakika chache hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe sana serikali, tumejenga zahanati 10, tumeshaezeka, tumepiga lipu, tuko hatua za mwisho.
Ongea taratibu.
Tuiombe serikali mtutengee fedha kwa ajili ya kumalizia. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na wabunge wenzangu wa mkoa wa Njombe tunaipongeza serikali kwa kutujengea hospitali ya mkoa wa Njombe. Jengo la OPD limeisha. Ombi langu kwa fedha zilizotengwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, muone namna ya kumalizia hospitali ile ili ianze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.